Kuharibu ndoto yako na maono yako. Angalia wale watu Mungu aliweza kuwapa nani, huyu mtumishi wa Mungu Yusufu aliweza kuambia ndoto yake. Angalia alivyo wakachukia. Kwa mtu anamwambia ndoto yake, akishajua kwamba hii ndoto ni ya mafanikio, hii ndoto ni ya kuinuliwa, anakuharibia. Na yeye anatumiwa bila kujua. Amena.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Danieli anamwambia sasa, ngoja nimuulize Mungu wangu, sio mimi ninayeweza, ani Mungu. Akarudi akaanza kumuuliza Mungu, Mungu niambie ndoto hii inamaanisha nini? Amena. Kwa mzee wa ndoto akafanikiwa kupitia katika ndoto yake. Lakini hapo ndio ambao anataka kuangusha ndoto zako zitimie. Amena. Mungu ameshakuonyesha unavuka ng'ambo. Pia anamwambia mimi nimeona navuka ng'ambo hivi na shetani anampitia yule yule. Yesu kashampa shetani. Shamtegemea mwanadamu sana kwamba anaenda kumwangusha katika yeye. Kumwambia mtumishi wa Mungu, Bwana niambie nimeota hivi sio dhambi. Lakini anapokuwa anakutafsiria ndoto yako, muulize Mungu kwamba ni kweli. Amena. Ukiangalia watu wengi wamekaa makanisani na wamekosa nafasi za kutumika kwa sababu wamewapa wachungaji ndoto zao. Wachungaji wanazikamata, anazifinya, hataki kumwachilia. Kuna makanisa yapo huko unakuta kanisa lina wachungaji zaidi ya 10. Lakini hao wangeenda kutumika. Anaambia kaeni hapa, Mungu atafanya. Bwana apewe sifa sana. Inawezekana kweli akawa anawazia mema, lakini inawezekana akawa vile vile bado anatumika kwa ajili ya kuwafunga ili wasiweze kutimiza ndoto zao. Bwana apewe sifa sana. Mwingine anapata maono, anakuja, mchungaji, nimepata maono. Mungu anionyesha ninatumika. Mbea, njoo. Kaa hapa. Hapa ndipo utakapomtumikia Mungu. Mimi bwana naona naenda sehemu fulani. Hapa hapa. Mungu ananionyesha hivi. Kumbe anaenda kuharibia ndoto yako. Amena. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo nilitolea mfano kwamba namna nilivyoweza kuona ndoto, lakini tushapita huko. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Danieli akampa habari mfalme, akamtafsiria ndoto yake na mfalme ikapata kibali mbele ya mfalme. Ukiangalia mzee mtumishi wa Mungu Yusufu baba yetu akienda mbele za Mungu akijua kwamba Mungu anaweza. Amena. Yusufu akawatafsiria ndoto kwamba wewe utaenda kuwa tena kuwa mnyweshaji wa mfalme, lakini wewe kichwa chako itakatwa na ndege watakula. Sasa yule mwenye kichwa sikujua ilikuwaje. Maana alitoka pale, inawezekana akili ilikuwa mbali. Bwana apewe sifa sana. Maana unaomba kumwambia mtu anakuambia kichwa chako kitakatwa. Inakuwa ngumu sana kwako wewe anayekutafsiria ndoto yako. Mungu anampa ufunuo mtumishi wa Mungu aweze kutafsiria ndoto yako, sababu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu. Na ndio maana alisema hata nilipotoka kule mimi sikuwa na hatia, nimeletwa nimefungwa tu. Kwa wapo watu wanafungwa wamewekwa katika magereza, hawana hatia. Sio magereza kwamba amekupeleka polisi, ipo polisi ya kishetani, yapo magereza ya kishetani, wanakutesa tu, wanakutesa tu, wamekufunga tu ili usifanikiwe. Lakini kama ukiwa mwenye haki tu, Mungu bado kama ukiwa mwenye haki bado unamsimamia Mungu na unaendelea kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza. Mashtaka yetu yalishapelekwa magerezani, wametufunga huko, lakini Mungu anatupitisha katika magereza, tunapita tu. Bwana apewe sifa sana. Wewe unafanya shauri juu yako, huyu tumfanyeje huyu? Angalia pale Yusufu ametoka pale ameshaona tafsiri ndoto, lakini walipomwona anasema mzee wa ndoto, sasa akaanza kumfanyia shauri. Wewe mwenyewe unafanyia shauri, usije ukajua uko salama. Shetani hatafurahi na kazi unayofanya. Bwana apewe sifa sana. Hatafurahi. Hata kula kwako na kunywa kwako na kipato chako, shetani hafurahi. Unaona unakula unalala, hafurahi. Yeye bado anatafuta magereza tu ya kufunga na kufunga kule. Anakutafuta vizuizi, vizuizi, vizuizi. Lakini mtumishi wa Mungu, Mungu akamfanikisha kutoka katika ndoto hiyo. Akamwambia sasa, unapotoka humu unikumbuke hata mimi. Nikumbuke. Amina. Anamwambia nikumbuke. Sasa yule alipotoka mle akafanikiwa, hakumkumbuka Yusufu. Angalia sasa. Hakumkumbuka, lakini Mungu anamkumbuka.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wewe unajua utapitia mkononi mwa mtu, lakini Mungu anapitia kwa yule ili aweze kukuinua. Kwa hiyo sasa nikasema wewe umepitia kwangu kwamba mimi nimekuinua. Wala mimi ni kuna wengine tunajikuza tunasema huyu nimemhubiria mimi mpaka amejua kusoma Biblia, mpaka sasa hivi anajua kuomba, nimemkuza mimi. Umemkuza wewe, unaweza kumkuza mtu wewe? Bwana apewe sifa sana. Nasema ni wanafunzi wangu, bwana wanafunzi wa Yesu hawa. Amena.
Amen.
Ole wake amkoseshaye mdogo huyu. Yamfaa fungiwa jiwe na akatupe baharini. Huyu mdogo, wewe uliyemkosesha huyu mdogo, ya kufaa kufungwa jiwe na ukatupa baharini. Na Yesu alijua kwamba jiwe linazama. Yaani inawezekana wewe ukafa au kutupia baharini, unapokunywa maji, nasikia maiti zinapokunywa maji zinapanda juu. Amena. Lakini jiwe haliamki. Yaani hata utakapokufa kwenye maji, jiwe ni kama umefungia jiwe hutoamka. Yaani hata kama ni kajiwe kadogo, jiwe halielei. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jiwe kwenye maji halielei. Kwa hiyo Yesu alijua, anajua sababu vyote ndiye alivyoweka yeye. Kwamba ukishafungiwa jiwe hautoelea. Taka huko huko. Kwa hiyo unayemkosesha mdogo huyu, ya kufaa kufungiwa jiwe na ukatupa baharini. Huyu anamkosesha huyu, lakini Mungu anakumfanikishia. Na Mungu anawaacha bado wale adui zake ili wamjue. Wamjue Mungu kwamba Mungu kweli alikuwa akimfundisha, akimuonesha huyu kwamba na maono yake yanaenda kutimiana. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Huyu mtu kijana huyu alipotoka mle akafika kule akaenda kumnyosha mfalme. Na mfalme akaota ndoto. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Mfalme Farao akaota ndoto. Akaita waganga, wachawi, wakashindwa. Na akawa ameshapanga siku ya kuangamiza kabisa, maana leo anamchanganya. Yaani kaona sasa kama mmeshindwa tafsiri ndoto hii, bora ni waue wote kabisa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kumbe Mungu anapitia mle ili wamjue Mungu aliye kweli, ili wamjue Mungu aliye hai ni nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende tuangalie Mwanzo. Mwanzo 41:1.
Mwanzo 41 mstari wa kwanza.
Moja. Amen. 41 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini.
Naam. Amen.
Na tazama manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema, na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Endelea. Mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawaambia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, Akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokoaji. Na kaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri yake ndoto yake. Tarudia hapa. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokoaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa fasiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadisia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
Amen. Endelea.
Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotendea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu katika ndoto yake, na alikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama, ng'ombe saba wakatoka mtoni wanono wazuri, wakajilisha manyasini.
Amena. Naweza kusimamia hapo kidogo.
Amen.
Hapo tumeangalia Yusufu aliwezaje kutoka kule gerezani. Amena.
Amen.
Yule mnyweshaji alipoona ndoto zile akakumbuka kosa lake. Mungu amemkumbusha, akamwambia yupo mtu mmoja kule ni Mwebrania. Amena.
Amen.
Sasa tulikuwa naye gerezani, tukaota ndoto, lakini zile ndoto alikuja kututafsiria kama hivi ilivyokuwa. Anaweza. Kumbe Mungu anatafuta mpango, anapanga namna ya kuweza kumfanikishia mwanaye. Kumbe pale unajua amekuweka magereza, kumbe Mungu anatafuta njia ya kuweza kutoa. Maombi yetu ndio yatakaenda kutoa katika magereza. Maombi ya washirika wa Mungu, watumishi wa Mungu, makanisa ya Bwana matakatifu, ndiye anaenda kukomboa kizazi chetu. Tunapoenda kuomba, tunakomboa ulimwengu uliokuwa umefungwa. Kwamba huku Mungu anamkumbuka bado Yusufu. Haijalishi amepitia katika changamoto gani, lakini Mungu anaenda kutimiza lengo lake. Mungu alisikia kilio cha mwanaye huku alichokuwa kilia baba yake Yusufu. Alimlilia mwanaye walipomwambia kwamba amelaluliwa na mnyama mkali. Akalia, akalia sana, akalia sana. Alitaja maneno kidogo magumu. Kile kilio kilienda kumwokoa Yusufu kule magerezani. Amina. Alikuwa na changamoto kubwa sana, lakini Mungu akaenda kumfanikishia. Kule hana ndugu, hana jamaa, hana mtu anayemjua, lakini Mungu anamfanikishia kule kule. Mimi nasema popote nitaweza kuishi nikifanya kazi ya Mungu, sababu hata ukikaa na ndugu wale wale ndio vita taanzia. Bora toka, fanya kazi ya Mungu huko huko, Mungu nitakapokufanikishia. Mimi nimetoka nyumbani, nimeenda Dar es Salaam, nimetafuta maisha, leo nipo huko, sina hili wala hivi, sababu najua anayenilisha ni Mungu na anayenipigania ni Mungu. Sipo kwa ajili ya mwanadamu, nipo kwa ajili ya Mungu. Nipo namtumikia Mungu nikiangalia malengo yangu ni yapi, naenda mbinguni, sio kuishia hapa duniani.
Itakavyokuwa na iwe, kwa sababu kwa ajili ya Mungu bora nife kwa ajili ya Bwana. Sababu hata nikiishi duniani itanisaidia nini? Unaishi duniani vizuri sana, lakini unaishia motoni. Mtumishi wa Mungu amepitia katika changamoto, lakini Mungu anaenda kumuinua. Amefungwa magerezani, umepelekwa magerezani, maisha yako magerezani, walifanya shauri juu yako, walipanga vikao juu yako, walinena maneno mabaya juu yako, lakini Mungu anaenda kufanikisha. Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunapoombea ndugu, tunafanya kitu cha msingi sana. Amina.
Amen.
Wamewekwa magerezani, wamefungwa, watatokaje? Lazima tusimame kwa ajili ya kuombea. Huyo akamkumbuka Yusufu. Yusufu akaja akanyolewa nywele zake, akaoshwa, akatengenezwa vizuri. Akamwambia mfalme, akapelekwa kwa mfalme. Mfalme anamwambia ndoto zile, ambaye mimi siwezi, anayeweza ni Mungu. Amena.
Amen.
Hakujiinua kwa lolote. Lakini leo kumwambia mtu, mimi ni mimi tu. Haipo hivyo. Na hiyo hiyo ukiona kwamba nakwambia mimi ni mimi, tujue ni roho mbaya. Jitahidi ikemee kabisa iweze kuachilia. Amena.
Amen.
Ikemee ndani ya maisha yako. Huwezi ukamwona Mungu ukiwa na kiburi. Huwezi ukamwona Mungu ukiwa na jeuri. Huwezi ukamwona Mungu ukiwa unajiinua. Na atakayejiinua atashushwa. Na atakayejishusha atainuliwa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Atakayejiinua atashushwa, na atakayejishusha atainuliwa. Kwa hiyo inawezekana ukaona labda unafanya yaliyo mazuri, lakini inawezekana yakawa mabaya kwa Mungu. Tuwe watu wa kushuka. Mtumishi wa Mungu hakushindana na mtu yoyote. Mpaka ndugu zake wanamkamata, wanamfunga, wanamuuza, yeye hakusema chochote na hakushindana nao. Mpaka anapelekwa magerezani, hana hatia mtumishi wa Mungu. Lakini anakuja kutolewa na anasema tu kwa upole, kwa unyenyekevu tena, sio mimi ninayefanya, ni Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Lakini yeye alikuwa akijua kwamba ni kitu gani kinachoenda kutimia. Alikuwa na imani. Mungu alienda kumuinua kwa mfalme alipoweza kumtafsiria ndoto mfalme. Mfalme akafurahi sana. Akasema sasa natangaza leo hapa kote nchi anayoongoza ile ya Misri. Akasema huyu amemweka naye kuwa mfalme, maana yake mfalme wa pili. Chochote kinachokuja kutoka kwa mfalme kipitie kwa Yusufu. Yaani hauna kupeleka shauri lingine kwa mfalme bila kupitia kwa Yusufu. Huyu ndiye atakayetawala. Akitoka, yani nikitoka mimi ni huyu. Yusufu akapata kibali. Ndoto zake zikaenda kutimia. Ukiangalia ndugu zake waliomuuza na wakijua wamemuua, wanaenda kumwangamiza kule, kumbe wanaenda kumfanikisha. Na Mungu akapitia kwa yule kuja kuwaokoa tena bado wale.